Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na taarifa hii tuanzie pale nchini Kongo ambapo tunaambia kwamba maafisa wa DRC Congo wanarudi makwao wakiwa na mafanikio madogo kutoka nchini China. DRC Congo ni mzalishaji mkubwa wa shaba pamoja na kobalti duniani, malighafi ambayo inatumika katika vifaa vya elektroniki pamoja na magari ya umeme. Maafisa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakuwa wakielekea nyumbani kutoka kwenye mkutano wa siku mbili wa ushirikiano kati ya China pamoja na nchi za Afrika mjini Beijing, huku wakiwa wamepata mafanikio madogo katika juhudi zao za kupanua uhusiano wa kiuchumi zaidi ya mauzo ya madini ambayo yametawala biashara. Wachambuzi wanasema hivyo. China itaendelea kutaka kuimarisha msimamo wao nchini Kongo ikijumuisha kwenye madini, anasema Jean Pierre Okenda, mshauri wa Kongo kuhusu masuala ya madini. Ingawa DRC Congo inafanya biashara kubwa ya madini pamoja na China, wakati nchi nyingi za Afrika zina madeni makubwa, karibu yote ni kutoka kwa madini ambayo China inanunua kuwapatia wazalishaji wake ambao wanahitaji sana malighafi hizo. Wanasema taifa hilo la Afrika ya Kati ndio mzalishaji mkubwa zaidi wa shaba pamoja na cobalt duniani, malighafi ambayo inatumika katika vifaa vya kielektroniki na nyenzo muhimu kwa betri ambazo zinatumika katika magari ya umeme. DRC Congo ina asilimia 70 ya akiba ya kobalti. Na tunaambiwa kwamba familia ya Asnaldi inataka uchunguzi huru kuhusu kifo chake huko Gaza. Wanasema familia ya mwanamke Marekani mwenye asili ya Uturuki ambaye alipigwa risasi na kuuawa wakati wa maandamano dhidi ya wakazi walowezi wa Israeli katika Ukingo Magharibi. Wanasema leo hii uchunguzi huru ufanyike kuhusu kifo chake, ikishutumu jeshi la Israeli kwa kumuua kikatili, wamesema watu hao. Mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 26 alipigwa risasi kichwani wakati akishiriki katika maandamano huko Baita katika Ukingo Magharibi siku ya Ijumaa. Uwepo wake katika maisha yetu umechukuliwa bila sababu, kinyume cha sheria na kwa nguvu za jeshi la Israeli, familia ya mwanadada huyo ilisema katika taarifa hiyo. Wanasema raia huyo wa Marekani alikuwa kwenye maandamano ya amani akitafuta haki wakati alipouawa kwa risasi, ambapo video imeonyesha alitoka kwa jeshi la Israeli. Tunatoa wito kwa Rais Joe Biden, makamu wa Rais Kamala Harris pamoja na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken kuagiza uchunguzi huru juu ya mauaji ya raia wa Marekani yaliyofanywa kinyume cha sheria na kuhakikisha uwajibikaji kamili kwa wale ambao wamekutwa na hatia hizo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kama Kamala Harris anataka masharti makali ya kumiliki bunduki huku Trump akiahidi kuondoa masharti. Makamu wa Rais Kamala Harris anataka sheria kali za udhibiti wa bunduki huku mpinzani wake rais wa zamani Donald Trump yeye ameahidi kuondoa masharti ya kudhibiti bunduki. Tukio la ufuatiliaji risasi katika shule ya sekondari mjini Georgia siku ya Jumatano ambalo limesababisha vifo vya watu kadhaa na wengine kujeruhiwa. Makamu wa rais na mgombea wa rais kupitia chama cha Democrat Kamala Harris alizungumzia tukio hilo wakati wa kampeni yake huko New Delhi. Kamala Harris pia lazima amesema tumalize kabisa janga hili la ghasia za bunduki katika nchi yetu. Anasema suala la ghasia za bunduki nchini Marekani limeangaziwa sana katika mkutano mkuu wa Demokrati mwaka huu. Harris aliweka mbele vipaumbele vyake katika suala hili mapema wakati wa kampeni yake. Harris pia ameelezea zaidi kwamba tunaposhinda Novemba, hatimaye tutapisha ukaguzi wa jumla, sheria ambayo inaonyesha kuwa tatizo pamoja na marufuku kwa silaha pamoja na mashambulizi. Harris anasema kwamba anataka kuwepo kwa hatua mwafaka za usalama wa bunduki na sio tu kujaribu kuwachukulia watu bunduki zao. Rais wa kituo cha Babli cha kuzuia ghasia za bunduki Chris Brown anaamini Harris atatimiza ahadi yake. Brown ameongeza kuwa mgombea Harris amekuwa wazi kabisa bayana kuwa ghasia za bunduki ni namba moja katika kuwaua watoto wa Kimarekani na ni tatizo ambalo linahitaji mtazamo wa ngazi mbalimbali kulisuluhisha. Rais wa zamani Donald Trump alijibu tukio la ufyaturaji risasi huko Georgia kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Ameelezea uungwaji mkono wake kwa waathirika na kumuita mshambuliaji katika maeneo yake mgonjwa na ni mwenda wazimu.
Kiongozi huyo mara kwa mara anatetea haki za bunduki, lakini katika mkutano mkuu wa Republican mwaka huu haukuweka vipaumbele katika suala hili. Tukio limefanyika mwezi Julai, siku mbili tu baada ya Trump, mgombea wa urais, kulengwa kwa jaribio la kuuawa. Hilo halikubaliki, msimamo wake na Wamarekani kuwa na fursa ya kumiliki bunduki. Donald Trump, mgombea urais wa Republican, amesema kama ukitaka kuchukua bunduki huwezi kufanya hivyo kwa sababu watu wanahitaji bunduki kujilinda. Trump alisimama pamoja na wamiliki wa bunduki wakati alipokuwa rais na aliahidi kuondoa masharti ambayo yalipitishwa na utawala wa Bwana Biden. Makumi wanaounga mkono haki za bunduki wamesema kama wamiliki wakijitokeza kupiga kura mwezi Novemba, wanaweza kubadili mizani kwa upendeleo wao katika majimbo yenye ushindani mkali. Na kule nchini Ukraini tunaambiwa kwamba uwasilishaji wa makombora ya Irani nchini Urusi itakuwa ni matokeo mabaya kwa Ukraini. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imesema kwamba iwapo ripoti za uwasilishaji wa makombora ya Irani nchini Urusi zitathibitishwa, itakuwa na matokeo mabaya kwa mahusiano kati ya nchi hizo mbili. Siku ya Ijumaa, vyombo kadhaa vya habari vya nchi za magharibi vimeripoti vikinukuu vyanzo vya Marekani kwamba makombora ya masafa mafupi ya Irani ya Fath 360 tayari yamewasilishwa Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imeonyesha wasiwasi mkubwa juu ya ripoti kama hizo na kuitaka Irani kujizuia kuhamasisha na kuhamisha silaha hizo au zana zozote za kijeshi kwa Urusi ambayo kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wanasema na sheria za kimataifa ni nchi ya uchokozi. Ukraini imerejea kuwa Urusi imekuwa ikiishambulia kwa makombora ya Ukraini kwa zaidi ya miaka miwili, zikiwemo ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa na Irani, na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuongeza shinikizo kwa Teherani pamoja na Moscow ili kushinda amani pamoja na usalama wa kimataifa. Tunaionya rasmi Teherani kwamba ikiwa ukweli wa uhamisho wa Irani wa makombora ya balistiki kwa Urusi utathibitishwa, hii itakuwa ni matokeo mabaya ya mahusiano katika pande hizi mbili kati ya Ukraini pamoja na Irani. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imesema katika taarifa hiyo. Kombora la Fath 360 linajulikana kuwa na upeo wa juu wa kilomita 120 na kichwa cha vita chenye uzito wa kilo 150, huongozwa kwa kutumia satelaiti. Tunaionya rasmi Teherani kwamba ikiwa ukweli wa uhamisho wa Iran wa makombora ya balistiki kwa Urusi utathibitishwa, hii itakuwa ni matokeo mabaya ya mahusiano katika pande hizi mbili kati ya Ukraini pamoja na Irani. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imesema katika taarifa hiyo. Kombora la Fath 360 linajulikana kuwa na upeo wa juu wa kilomita 120 na kichwa cha vita chenye uzito wa kilo 150, huongozwa kwa kutumia satelaiti.